Naam, shukran mtazamaji, naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB, naye Lucy Mwaura ndio anatusaidia kwa upande wa lugha ya ishara.
Mtazamaji, mimi naitwa Gladys Mungai, karibu tuandamane hadi tamati.
Na serikali inakusudia kuweka kipaumbele mageuzi katika sekta ya afya humu nchini na inaweka mikakati ili kuhakikisha upatikanaji wa huduma za matibabu kwa Wakenya wote kwa gharama nafuu.
Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki katika kutetea mpango wa afya wa Taifa Care alibainisha kwamba changamoto zinazoshuhudiwa katika mchakato wa mpito zitatatuliwa na mapendekezo mapya ya kuboresha utekelezaji wake yatazingatiwa.
Naibu Rais Kithure Kindiki amesema mapito ya mfumo wa mpango wa Taifa Care ni sehemu muhimu ya harakati za serikali za kutoa huduma bora za afya kwa Wakenya wote na ni nguzo muhimu ya ajenda ya mabadiliko ya kiuchumi ya bottom up.
The transition into Taifa Care, reforms in the medical logistics supply chain, investments in locally manufactured vaccines and medicine, focus on community health through the community health promoters, and the expansion and facilitation of training capabilities, among other interventions.
Kindiki ambaye aliongoza mahafala ya 93 ya chuo cha mafunzo ya matibabu nchini KMTC katika uwanja wa michezo wa Kasarani jijini Nairobi alibainisha kuwa huduma bora na za gharama nafuu za afya ni msingi wa taifa lenye nguvu, ustawi na lenye tija.
These reforms are not random or coincidental. They deliberately recognize that the investments will also result in secondary benefits within communities, such as an increase in equity, employment.
Naibu Rais aliandamana na Waziri wa Afya Deborah Mulongo, makatibu wa wizara, miongoni mwa viongozi wengine. Aliongeza kuwa serikali itaendelea kubuni nafasi za kazi kwa manufaa ya wanafunzi wanaohitimu pamoja na kutafuta ushirikiano kuhusu nafasi za kazi nje ya nchi.
And when I look at the people ahead of you, I see the future of our country, I see the future of the medical profession, and I see hope that this country has a bright future.
I urge you to embrace innovation, whether through telemedicine, digital health records, or other technologies to meet the evolving needs of our healthcare system.
Mahafala 21,261 kutoka chuo hicho wamehitimu hii leo. Opicho Chemtai, Darubini.